Hi guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazidi, na kuomba tu subscribe, like na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Rico, vipi kaka?
Ah, mi niko salama tu, furaha tu tele. Ah.
Na lazima furaha ikuwe tele. Manchester nampiga Sunderland 2-0 na ni ushindi ambao umewasongesha pia, at least pia wamepanda table wako top 10. What's your take on game?
Okay, according to my take, mi naweza sema during training section unanipata, as in people have just talk a lot, unaweza pata kila mtu anasema ati coaches anafaa kubadilisha system, unaona, as in yet enyewe mnaweza badilisha system and then unapata bado matokeo itoki. Okay, mi naweza sema tu ile aggressive one nakwambia tu each and every moment ni venye leo alikuwa aggressive and then unaona matokeo ikatoka hivyo, goal yani ikakuja tu peke yake. So unaona leo waja struggle and that's why unaona wamekuja na hiyo victory. Yeah.
Hebu zungumzia kuhusu mabao zenu.
Okay, kwa mabao zetu kenye naweza sema bao ya kwanza ni venye mi naweza sema ilikuwa tu a bit challenge kidogo, but ilikuwa midfield walikuwa makinika kidogo. After that nimeona tu wamepeana pass, wakarusha kwa wing, hata kurusha hivi kwa wing, Mount ndio hiyo akakuwa tu aggressive and then yani goal inakuja tu simple bila ku struggle. And then bao ya pili naweza sema kuna people were just complaining about mbona nani ameacha ball iende throwing, yet hawajui matokeo yenye ingetoka mbele. According to those goal, mi naweza sema today we haven't struggle, hatuja struggle kutafuta bao, yani bao imekuja tu peke yake. Yeah.
Manchester imepiga clean sheet. Si kawaida hii season kuona mnapiga clean sheet kama hii. Tumpongeze nani ama unaona tumpongeze nani?
Okay, kwa hayo yote mi naweza sema tu hapo we can go to revision, unaona, maybe tu venye walikuwa training section, unaona, ndio inaweza kuwa imeleta jambo fulani kama hizo, so maybe walikuwa tu makinika, Tukipigwa mbona tuna concede nyingi yet hatuwezi funga? So ni lesson tu kidogo walilearn and that's why unaona wameachieve hivyo. Yeah, and that's why meanwhile pia wakapiga clean sheet. Yeah.
Man of the match.
Naweza pea tu man of the match, naweza pea Sesko. Yeah.
Thank you.